Hasira ya Mungu juu ya nchi, kwamba fanyeni yote mnayofanya, lakini Mungu mwenye wivu na taifa lake, hasira yake itawaka juu yenu msipotubu.
Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ameibuka na kuzungumza na taifa usiku huu akisema kwamba nyufa zetu hizi hapa. Askofu Bagonza anasema mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, baba wa taifa alitusaidia kwa kutengeneza ilani ya taifa. Alitumia neno nyufa kutengeneza ajenda ya kitaifa. Nyufa hazikuwa vitu bali masuala. Hakusema hatuna madaraja, madarasa, viwanda, matundu ya vyoo, reli, ndege, vitanda vya 6 kwa 6 wala mishahara. Yeye alitaja rushwa, udini, ukabila, muungano na huduma za jamii kwa watu wanyonge. Askofu Bagonza anasema tunapoelekea siku ya kupiga kura, nimesikiliza ilani na ahadi za wagombea. Wote wamekazana na vitu. Hakuna anayezungumzia masuala wala vitunu. Hii ni kasoro kubwa sana. Anasema Watanzania hawa wana shida nyingi zinazotokana na mifumo ya utawala kuliko uhaba wa vitu na miundombinu. Anasema natamani wagombea waseme nyufa hizi kwa sasa. 1. Hali ya rushwa ni mbaya sana. Tutaondoaje rushwa wakati viongozi wetu wamepatikana kwa rushwa? Pili, utawala wa sheria ulio dhaifu. Hali inaonyesha matabaka mbele ya sheria, watendaji wa mifumo ya utoaji haki wananakisi, yani deficit ya uhuru binafsi na uhuru wa taasisi zao. 3. Kukosekana kwa uwajibikaji na uwajibishanaji, checks and balance. Tangu mwaka 2020 tumerejea chini ya utawala wa chama kimoja. 4. Kukosekana kwa ukatiba. Ahadi ya katiba mpya itakayoletwa na chama kimoja haina uwezo wa kuleta ukatiba, constitutionalism. Wanaovunja hii watavunja mpya inayodaiwa. 5. Kuzagaa kwa kukosekana matumaini. Hitaji la mabadiliko linaimbwa katikati ya giza kukosa matumaini. Hata watuhumiwa wa kutukosesha matumaini hawana matumaini. Askofu Bagonza anasema namba 6, nafasi ya sekta binafsi katika kutatua tatizo la ajira nchini. Anasema ilani zote zinaahidi kuwa serikali itaongeza ajira. Kinachoizuia sasa ni nini? Wanaotaka kuchaguliwa wana mbinu gani ya kukomesha mashindano na kukomoana kati ya serikali na sekta binafsi? 7. Askofu Bagonza anasema kugatua mamlaka na madaraka. Anasema taifa letu kubwa mno, kuliongoza kutokea Dodoma ni kutengeneza masultani maofisini. Turejeshe madaraka kwa wananchi kwenye serikali za mitaa. 8. Askofu Bagonza anasema kupunguza kiburi cha vyama vya siasa kwa kuruhusu mgombea huru au binafsi. Anasema watu wenye uwezo na wasafi hawapendi kujihusisha na siasa za vyama. Vyama vimegeuka mkoloni mpya na maabusu ya uhuru wa wanasiasa. 9. Askofu Bagonza anasema kurejesha ushirika ulio huru. Anasema wakulima wetu ambao ni wengi hawawezi kuondoka kwenye ufukara wa kutegemea ushirika huu wa kifisadi. Wananyonywa na kufanywa maskini kila siku. Madalali ni matajiri kuliko wakulima wenyewe. 10. Anasema maadili ya uongozi.
Anasema taifa letu haliwezi kupiga hatua bila kurejesha maadili ya uongozi. Matabaka halisi ya wakulima na wafanyakazi hayapo tena. Hivi sasa tuna wafanyabiashara na madalali wa uongozi. Ili taifa lipige hatua, viongozi wakubali watafanya kazi hiyo tu. Anasema nyufa hizi zikishughulikiwa zina uwezo wa kujenga shule, hospitali, kuleta ubwabwa na mengine. Anasema wagombea, tafadhali acheni mizaa ya kutuahidi pipi, disco, ice cream na pombe za bure. Ilani ni kitu serious. Askofu Bagonza anasema wagombea wa CCM wajiruhusu, waruhusiwe kuipinga CCM kwa sababu haina mpinzani wa kweli. Anasema vyama vingine ni vilainishi na visaidizi vya kuwezesha wokovu wa CCM. Anamaliza kwa kusema turudi mezani, tutengeneze ilani ya taifa. Dira 2050 sio ilani. Hili ni andiko la Askofu Baba Kadikawe wa Kalinda Bagonza akisema nyufa zetu hizi hapa. Mtazamaji, karibu nawe, ingawa ni usiku sasa, yeye ameamua kuhutubia taifa kwa andiko lake hili. Karibu nawe kwa maoni yako kupitia hapa Nyikani TV Africa. Asante.